Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my vlog. Leo nitaonyesha a day in life in Ramadan. Leo ndo nishaamka hivi, check out my drip man. Niko ready kwa kuenda kwa Friday prayer, na before niende hapo ningependa kumtembelea rafiki yangu ambaye ameniambia yuko kinyozi sasa hii. So wacha nimtembelee hapo ili tuandamane tuende kuswali leo Salatul Jumaa. Alafu mengine zaidi nitawaonyesha how it goes during the day in Ramadan. Kwa nini nimechagua hii siku ya Friday kuwaonyesha? Sababu siku ya Friday mara nyingi watu wengi wako free, watu hawaendi makazini, na hii ni siku ya mialiko pia. Kwa hiyo pia baadaye inshallah tutawaonyesha tumealikwa futari leo. Kama uko around Doha na unataka kutualika pia, we are available, tutaandika namba zetu hapo. Mialiko ije inshallah. So without further ado, let's go, let's get it. Gaucho the Pain.
Yeah.
Naona unafanya fanywa vitu hapa.
Lazima tutengeze udambu udambu.
Au sio? Ankuramba vizuri.
Ha?
Ankuramba fresh.
Maneno haya.
Sasa hiyo kukata si?
Kata yeye ama nikata mimi?
Ha?
Yakata yeye ama nikata mimi?
Sio kukata vizuri.
Ah.
Akutoa cutting yani. Ramadhani jamani tumfunga ba.
Hapo kwa cutting sawa.
Ah.
Ndio mambo siwezi kuelewa.
Nilikuwa naambia hiyo kukata ni cutting. Kinyozi the baba.
Omari Msani.
London Cuts, the baddest barber in town.
Mtu akikutaka yokupata vipi bro?
At Omarion Stan.
Mtongoza tu.
Ha?
Yeah.
Mtu akikutaka yokupata vipi ati?
Mtongoza tu.
Instagram at Omarion Stan kuna details zote hapo, wafanye tu click yani mara hiyo hiyo DM, au sio?
Ati usemaje Gaucho wakimtaka?
Ashakubali. Wamtongoza tu. Akikukataa.
Kwa hivyo tutongoza.
Si nilikuwa nakutaka.
Hebu jiulize venye ungekuwa vizuri hivi, alafu sasa mkosee kidogo yani.
Nitavaa kofia. Nitavaa kofia alafu na sikulipa.
Afu
Malipo si tatizo, yani ushatimiza ile sunna yako mwenyewe, ushakuta?
Kwa hivyo kumharibu mwenzako ni sunna.
Ah. Sababu hapa hii nikikosea, unajua utapiga ile sunna yenyewe ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeona?
Haina tatizo.
Lakini kipara
Mimi wife wangu mwenyewe ajua nina kiara.
Mashallah, lakini kinyozi yuko vizuri huyo.
Yuko vizuri, sifa yake apewe.
Yaani hapo ulipo ukaenda kutoa posa bro ukataliwe.
Wala mnyonge mnyongeni na haki yake tumpe.
Ah, kwa katingili. Kabisa.
Sasa tukatoe wapi? Tukatoe wapi?
tuende kwa kina Habibti.
Habibti Ahlam.
Basi kule kwetu Sudan ukitaka kushuka matatu wafanye dereva yawasimamisha fasta washuka.
Yaani hivyo sana shakuelewa.
Kenya washuka vipi?
Mbona hakuna vishuko?
Kenya vishuko.
Kenya baba, Kenya sina nishakwambia baba, walipiga ile, walipiga kama vile mvita. Nibwage, nibwage, nibwage.
Kenya hiyo.
Nasema Kenya, huko Somalia mimi nakwambia. Pale mwenyewe jamaa yalikoke tu. Weka ngoja bwana nakuwekea kando.
Jamaa kwa kibunduki. Asalala.
Basi acha Somali nafuu. Somali nakwambia nafuu huko Nigeria huko. Hizi presiji za paki na kando ni hakuna hizo. Wasikia tu mtu ampotea baba.
Jamaa yapotea.
Asema juju. Ndo washashuka hiyo, washafika.
Hadi juju.
Sasa ina haja gani apande gari?
Zamani ye mwenyewe dereva akifika mwisho kule alikunja tu mwenyewe, huyo haja tena mwanzo.
Napanda itwaje matatu, kuna mama Kijaluo akanisalimia, habari yako?
Wewe ndo ulimsalimia wewe.
Nikamwambia sasa wana story yako.
Wewe ndo ulimsalimia.
La story ya huyo bwana.
Sawa, sawa.
Nasikia akanisalimia yule mama, akaniambia habari yako, nikamwambia nzuri, sijui wewe. Akaniambia mimi pia sijui wewe, nasalimia tu.
Oya.
Mimi asikujui nakusalimia tu. Kwa hiyo hivyo.
Ah, kwani yako bro?
Si yako wewe ndo nakuwekea vizuri udambu udambu. Akaulizwa na Mwera. Alikuwa yuenda na baiskeli usiku na haina taa. Akaulizwa na Mwera, wapi taa ya baiskeli? Napita na baiskeli. Wapi taa ya baiskeli? Napita na baiskeli. Ndio jamaa yuaenda hivyo basi.
Kumbe ilikuwa maanisha nini?
Kumbe yuulizwa wapi taa ya baiskeli? Yeye adaisha napita na baiskeli.
Ah, wapita.
Ushanielewa? Wapi taa ya baiskeli?
Oh.
Napita na baiskeli.
Napita na baiskeli. Yaani wewe kama ulizo wapita nayo.
Basi ninasahau kuimalizia ile story yangu. Kuna mama mwingine hapo kando wa Kikamba alicheka. Sasa baada ya kucheka nikamuuliza, sasa wewe wacheka nini? Na anasema ni juu huyo mwenzako. Anasema ako na chinda matamuchi.
Sasa huyu unajua umebadilisha Mjaluo na nani?
Oh, bro, yani bado ing'ang'ania hii story tu.
Sasa hii ndio mida ile ya kwenda mosque, adhana ya kwanza ishaadhini, tunakimbilia kuwai. Kama unavyotuona hapa, alhamdulillah, naona kila mtu mashallah.
Hebu njoo nikuulize swali shekhe wetu.
Tuko na Ismail hapa
Naam.
Mara nyingi watu huwa wakifika msikitini mapema huwa wanasoma Suratul Kahfi. Hii ni kwa nini labda? Kwa nini watu wanasoma Suratul Kahfi?
Suratul Kahf inasaidia mtu kusamehewa madhambi yaliyopita ya wiki iliyopita na inakuprotect na wiki inayokuja. So huwa ni muhimu sana ufike mapema usome. Unaweza kuisoma usiku wa kuamkia Ijumaa, ama unaweza kuisoma katika ile Ijumaa kabla ya swala ya Ijumaa haijaswaliwa, unaweza kuisoma ndani yake.
Twendeni tukasome inshallah.
Inshallah.
Mashallah, kila mtu akimbilia ende akasome, sababu hatujui siri zetu, Allah ndiye anazozijua za ndani na za nje.
Na
So tukimbie ya Allah.
unayo madhambi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Like, subscribe the channel.
Yeah.
Yo.
Peace out. Thank you, man.
Yeah, man.
Thank you. That was David Cattell. Tumeingia Hyatt Plaza. Tumekuja kufanya nini sasa hivi?
Tumekuja window shopping. Unajua window shopping? Sasa unajua kuna ile basi Idi, dera la Idi, madera yale tungoja kuangalia kabisa huku bei zake, ili mradi tu zikifika siku za sikukuu hizo, si unajua Idi aja, basi inshallah tutafanya
Kwani wajenga bro, mbona nasikia wataka kununua madirisha?
nani atakununua madirisha?
So usema window shopping. Wajenga huko?
Window shopping si ya kujenga. Kwani madirisha ya kujenga peke yake?
Huyu ni nani huyo?
Huyu hapa jina lake ndo London. Boston. Niambie.
Wewe naye una haya pia kuambia.
Wewe vipi huko mbona asemi?
Mimi nataka niseme nini? We are here just simuelewa mambo yetu.
Kizungu kitakuchanganya.
Tumekuja hapa salala, tumekuja hapa kuwakilisha, kufanya shopping za hapa na pale, kuchukua ma price tag.
Shopping gani? Maua mchukulie wife.
Ha?
Kila
Tatizo si
Tatizo gani?
nikimchukulia leo kitambo nimpelekee si nyauka. La la.
Na wewe una yapi ya kununua? Arman.
ninunue toys nimpelekee.
Toys, angalia mwambie dadi toys hizi hapa.
Ziko?
Arman ukiona mwambie dadi akununulie toys.
Ziko wapi toys?
Hizi.
Hizi ndo toys.
Arman, toys hizi hapa mwambie
Ile gari kubwa.
Armani achezee wadole, achezee watu wa ukweli.
dadi. Na Suwaila, mdoli huyu hapa Suwaila.
Hata
Ushatula? Mdoli mzuri mwambie dadi. Semeni hai mashekh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai mashekh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawatakia Ramadhan Karim. Saum good.
Okay guys, we are from Hyatt Plaza as we said, and now we are heading to Lusail. Niko na timu hapa tunaelekea Lusail. Bro, zile products zako umepata ama ndo tunaenda kuchukua sasa hivi?
Nimepata, nitawaonesha wewe wapole.
Taonyesha. Sasa okay, kuna products fulani endelea kuwatch, kuna products tunaziendea za Bwana Gaucho. Tukifika huko tukizipata tutawaonyesha. Tunaelekea Lusail sasa hii. Okay, so stay tuned.
Stay tuned, subscribe, share, comment. Tutaendea product. Huyu jamaa juzi amedai aje? Amedai ana nguvu za kiume, si ndio? Sasa kuna msee ameona kwenye nani, kwenye account yake, akadai anaweza kumsaidia kupost. So we are going for the products right now. Inshallah, when we get them, we'll show you.
Inshallah.
And it is in good price. So just chill up and wait.
So about the product, unafikiria ni kitu gani labda tunaendea? Labda ni tembe ama ni Maji labda ukianwa ama inaweza kuwa ni nini labda.
No, it's something so natural.
Ama tutaenda ona huko, atajionea huko, si ndio?
Yeah.
Acha tu tukifika huko inshallah tutaona ni kitu gani. You already know this where we are. Okay guys, we are here in Lusail na tushachukua, nadhani umepata product yako bro.
Yeah, Nadhani juzi nilipost kwa Facebook kuwa sina nguvu za kiume, watu wakaona kama ni mzaa, lakini haikuwa mzaa.
Where is it?
Sasa kuna best yangu mmoja aliona hiyo post, ikabidi aniletee hizi product za kuongeza nguvu za kiume.
Hebu tuziangalie. Hii nadhani ni chai.
Yeah, hii ni chai. Sasa kwa matumizi zaidi itabidi tutaweka namba zetu za simu hapo.
Naam.
Utatafuta, tutakuelezea zaidi jinsi zinavyofanya kazi.
Ziko hapa Qatar hizi chai?
Zipo ndani ya Qatar saa hizi. So unaona saa hizi nimezuia ziko ndani ya Qatar.
Kwa hiyo kutakoma mtu leo after iftari.
Lusail ni Qatar. Lazima pakome mtu hapa after iftari.
Haya jamaa, namba zetu za simu tutawekea. Kama unataka hii product unaweza tutafuta pia kwa Instagram, utu text inshallah.
Inshallah.
Ndani ya Qatar unapata chai yako ambayo inakuongezea pia.
Hazina side effect zozote.
Ndio kabisa. Kama kuna mushkil zile pande zingine, nadhani wanaume mshanielewa, Ramadhani hii, tupigie simu ama tutafute DM. Mzigo ndio huo umeingia Qatar.
Yeah man.
Alafu bro mwanangu, huku Qatar kuna vituko.
Qatar kuna hata vituko. Hiyo mijengo kwanza. Mijengo ya aina aina. Kuna mijengo mingine inaitwa Zigzag Tower, sijui kama watu washaiona.
Bana. Zigizaga nakwambia.
Zigizaga.
Yaani mjengo unkwenda.
Sema mbajia.
Wageuzie wauone.
Hebu jione wenyewe msije mkasema oh, nyinyi mzidi. Haya. Mdude huo.
Ushaiona hii mijengo?
Mdude huo.
Mjengo uko hivi.
Mdude huko.
Ndio sema mvunjika kiuno bana.
Utasema njoka la mdimu. Aya, ati ukoje?
Okay, hapa ndio wale mnasikia watu wakiodoa wanasema wako Zigzag Tower, Zigzag Tower ndio hapa leo tumewaleta.
Asalala.
Alafu tumechukua nafasi yetu, muda wetu kuja kuwaonesha.
Poza poza saumu, manake we kitu kinapiga.
Umeona?
Si mnaona ile jua?
Hii sola si mchezo.
Yeah. Yaani a day in Ramadhani nakuaga hivyo, yani usi ati unakaa tu unajilalia kwa nyumba, eh?
Sio vizuri.
Unangoja magharibi uamke, tembea.
Kama hivyo na uradi wako kama hivi.
Unatembea tembea kidogo. Saumu si ati unajilegeza ukambe, yani.
Kukaa nyumbani pia sio vizuri.
Unajiachia chia kama nyonda.
Tembea tembea mjini.
Au sio?
Kukaa nyumbani pia sio vizuri, wale wenye wake kukaa nyumbani sio vizuri. Unakaa na mke wako mara kileso kishaanguka.
Weza.
Do mitihani.
Unajua kuna kulipa siku 60 mfululizo.
Yeah, si eti ni soka.
Wasema lakini unimaliza pale bro. Wasema mjengo ukoje?
Uko hivi.
Okay, tumetoka Lusail sahii tunaenda kwa mwaliko.
Mimi nimeangalia hapo nikaona mbona nichezee.
Oye, unasema aje?
Yes. Yeah, tumetoka Lusail saa hizi kurudisha saum.
Yeah,
So tunaenda kwa mwaliko tukaangalie kama kuna kitu hakijaandaliwa, kama kutengeza tengeza juice, kachumbari kachumbari.
mwaliko
Ni kazi ndogo ndogo tunaweza kusaidia.
tusaidie kiasi. Kwa hiyo stay tuned, tutaona zaidi na zaidi.
Oh yeah, msipate tabu, msipate tabu, namba ya simu tutawaekea kama una mwaliko.
Sije kawa waalika wao.
Yaani usifanye israfu israfu tena.
Kama na mwaliko maustadhi tuko.
Una mwaliko masabi tuko wala peke yako, waungulika nafsi yako ataka kuburudishwa insha Allah.
Kabisa pia tukija tutakuombea dua upate pepo. Kwani hutaki pepo wewe? Pepo haitaki.
Takuuliza tena tutakutilia na fatha tatu.
Apenda mwaliko, mlimwona alivyoshtuka pale mwanzo. Abudu huyo.
Allah, hiyo usiitie.
Huyo abudu mialiko.
Okay guys, tumefika kwa mwaliko wetu wa kwanza. Yani Ramadhani nzima hatujapata mwaliko, huu ndo wa kwanza. Kwa hiyo ningependa kumpatia kwanza shukrani dada yetu Faiza kwa kutualika kwake leo, na ndio sasa hivi tumewasili kwake. So guys, let's go inside inshallah. Ndio hivyo tunaenda polepole, hatujui leo kumeandaliwa nini, lakini hapa nadhani harufu ishaanza kutupiga na mida ndio hiyo bado. Usikia harufu ya mamri? Usikia harufu ya nini?
Kaimati.
Naona kunsima huko ndani.
Sima yenyewe. Wewe mjui dadangu wewe. Dadangu apike sima Ramadhani tena atualike sisi gaucho.
Yes.
Haiwezekani. Tutajionea huko ndani. Ndio hapo sasa tumewasili. Okay guys, wish us luck. Waona vitu mwanangu?
Kweli. Somea somo.
Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Utaanza na nini leo hapa?
Maji ya kunywa.
Mbona niangalia hivyo? Alventi mwanipa kazi nini?
Tushamaliza, tuna pack pack, take away, then tunaenda zetu back to our accommodation.
Nasikia moto mwanangu.
Sasa tushamaliza.
Zauzwa? Jamaa la maswaga. Fika huko.
Kwa mimi ndo jamaa la maswaga.
Nguo za siku.
Inshallah. Hapo kwenye kanzu.
Usimwone hivi wapiga swaga huyo.
Sasa angalia.
Ustadhi mistari.
Waisha, waisha hapa.
Wapi?
Nadhani shughuli kwa jina.
Wapi? Wapi? Wapi?
Takuitia Uber sasa hivi.
Unasemaje?
On my bill.
My Uber is ready. It's right here. Let's go. Okay, guy, I smile. Okay, let's go.